Kwa nchini Marekani, kazi za kimuziki ambazo zinakuwa certified platinums, gold ama diamond ni RIAA, watu ambao wanahusika katika usimamiaji wa swala zima la kufanya hivyo, yani Recording Industry Association of America, na account upande wa units kwa kazi husika kufanya vizuri kwa nchini Marekani pekee kwa upande wa airplay na hata streaming service. Ni tofauti kidogo kwa Uingereza, kwani watu ambao wanasimamia haya mambo, yani kuzicertify kazi upande wa platinum, gold ama silver, kuna wasimamiaji ambao wanaitwa the Brit Awards. Hawa ndio watu ambao wana count kazi za kimuziki ambazo zinakuwa zimefanya vizuri kwa nchini Marekani upande wa units. Kwa nchini Marekani, Recording Industry Association of America huwa wana count kazi kuipa certification ya gold ikiwa kazi ya kimuziki kuanzia album ama single ikiwa imefikisha units za mauzo 500,000, and then upande wa platinums kazi ya kimuziki ikiwa imefikisha units za mauzo milioni 1, na upande wa diamond kazi ya kimuziki ikiwa imefikisha units za mauzo milioni 10. Kwa Uingereza ni tofauti kabisa, kwani ili kazi iwe certified platinums inatakiwa imefikisha units za mauzo 600,000, na iwe certified gold inabidi imefikisha units za mauzo 400,000, na kuwa certified silver single inabidi imefikisha units za mauzo 200,000. Hiyo ni upande wa single. Upande wa album, ili album ya msanii iwe certified platinums inabidi imefikisha units za mauzo 300,000, iwe certified gold inabidi imefikisha units za mauzo 100,000, na ili album iwe certified silver inabidi imefikisha units za mauzo 60,000. Ni tofauti kabisa na Recording Industry Association of America ambavyo wanafanya. So kwa nchini Uingereza kidogo wana vitu vyao, kuna vitu ambavyo wanavizingatia na ndio maana kuna utofauti mkubwa sana. And kwa Afrika, msanii wa kwanza ambaye alikuwa ameweka rekodi kwa albamu yake kwa certified silver mara baada ya kufikisha units za mauzo 60,000 ilikuwa ni album ya Burna Boy inaitwa African Giant. And now Wizkid L kupitia album yake ambayo alitoa mwishoni mwa mwaka 2020, Made in Lagos. Hii leo taarifa zimetoka kwamba imekuwa certified silver, na hii ni kutokana na kufikisha units za mauzo 60,000 kwa Uingereza. So Wizkid anakuwa hapa kama msanii wa pili kutokea Afrika kwa kuweka rekodi kwa albamu yake ya Made in Lagos kwa certified silver mara baada ya African Giant album ya Burna Boy. Hii hapa ni SNS, mimi ni Gen Man.